Karibu sana katika chaneli yetu ya Mjasa TZ na hii ni MBAYU TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili usipitwe na matukio yetu mbalimbali yanayotoka kila siku. Ebana, baada ya sintofahamu iliyotokea katika mechi ya Simba na Yanga ambayo ilibidi ifanyike Mei 8 mwaka 2021, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imetoa taarifa kuhusiana na maamuzi yaliyofikiwa kuhusiana na mechi hiyo. Wizara hiyo ya Habari, Sanaa na Michezo imetoa taarifa kwa umma, ambayo taarifa hii inaelezea kuhusu maelezo na maelekezo ya serikali kuhusu hatma ya mechi ya Simba na Yanga iliyoahirishwa Mei 8 mwaka 2021. Jambo la kwanza ambalo limeelezewa katika barua hiyo ni kwamba kuhusu hatma ya mechi ya Simba na Yanga iliyoahirishwa. Makubaliano yamefikiwa kuwa mechi hiyo irudiwe ili kuwapa wapenzi wa soka kile walichokitarajia, na wizara inaliachia suala hili katika taratibu za TFF na bodi ya ligi ambayo ina uwakilishi wa vilabu mbalimbali ili wakae haraka iwezekanavyo na kutoa tarehe ya kurudiwa mechi hiyo. Kwa hiyo kuhusiana na swala la kurudiwa mechi hiyo ya Simba na Yanga itashughulikiwa na TFF pamoja na bodi ya ligi. Lakini pia katika barua hiyo imeelezea kuhusu hatima ya mashabiki waliokata tickets na kutoona mechi kusudiwa. Waliokata tickets mashabiki siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021. Barua hiyo inasema kwamba makubaliano yamefikiwa na Mheshimiwa Waziri wa Michezo ametoa maagizo kwa kituo cha kitaifa cha data, yani data center, wanaosimamia mfumo wa N-Card unaotumika kununua tiketi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, kuwarejeshea tiketi zao kwenye mfumo wa kadi za kuingilia uwanjani mashabiki wote 43,947 ili tiketi hizo hizo za electronic ziwasaidie kuingia tena uwanjani, kila mmoja kukaa eneo lile lile alilokaa awali siku ya tarehe iliyotarajiwa iliyopangwa kuchezwa mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo mashabiki watarudishiwa tiketi zao na siku ambayo itapangwa hiyo mechi kufanyika, basi mashabiki watatakiwa kukaa eneo lile lile ambao walikaa mara ya kwanza. Lakini barua hiyo imeelezea kuhusu haki za mashabiki wengine wapya watakaopenda kuingia uwanjani. Mheshimiwa Waziri ameagiza pamoja na mashabiki hao 43,948 kurejeshewa tiketi zao. Mfumo wa N-Card pia unaruhusu kuuzwa tiketi zaidi kupitia N-Card kwa mashabiki wapya watakaoamua kuingia uwanjani siku hiyo hadi kufikia au kukidhi idadi iliyoruhusiwa kulingana na uwezo wa uwanja. Lakini pia barua hiyo imeelezea juu ya hali ya sintofahamu na kutokuaminiana kati ya baadhi ya vilabu na TFF. Barua hiyo inasema kwamba kwa kuwa imeonekana kuna hali ya sintofahamu kubwa kati ya baadhi ya vilabu hususan Yanga na TFF, na kwamba licha ya vikao vya awali kati ya TFF na Yanga kuhudhuriwa na mkurugenzi wa michezo Bwana Yusuf Singo, bado hali hiyo inazidi kukemea. Hivyo Mheshimiwa Waziri ameahidi kuitisha kikao kingine haraka kati ya pande hizo mbili ili kujadili changamoto ambazo zipo kati ya klabu ya Yanga na TFF. Kwa hiyo pia tarehe ya kikao hicho itapangwa hivi karibuni. Lakini pia mwisho, Mheshimiwa Waziri kupitia kwa watendaji wa vilabu hivyo naye amerejea kuomba radhi mashabiki na wapenzi wa soka nchini kufuatia kusogezwa mbele kwa saa kadhaa baadaye na kuahirishwa kwa mechi hiyo ya Simba na Yanga iliyokuwa ichezwe Mei 8 mwaka huu. Hata hivyo, amewaomba viongozi wa vilabu na mashabiki kuwa watulivu katika kipindi hiki na kuiamini serikali kuwa ilikuwa na nia njema na sababu za msingi iliposhauri awali kwa wadau wa michezo huo kuwa mechi isogezwe mbele kwa saa chache kabla ya kujitokeza kwa mazingira yaliyosababisha bodi ya ligi kulazimika kuahirisha kabisa mchezo huo. Barua niliyokusomewa imetolewa na John Mapepele ambaye ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano serikalini.